Bilhuda wa dini alhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya sura Ibrahim, tupo aya nambari 11 leo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalat lahum rusuluhum. Qalat lahum, walisema kuambiwa wao, rusuluhum, na mijumbe yao, yani mitume, walisema kuambia wafuasi wao. Baada ya huku nyuma walipolinganiwa, wakawaambia in antum illa basharun mithluna, kwamba nyinyi si lolote si chochote, nyinyi binadamu kama sisi tu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna, mnachokitaka nyinyi kutuzuilia na yale ambayo walikuwa wazazi wetu wakiabudia. Kwa hiyo msitusumbue, fa'tuna bisultani mubin, tuleteni hoja iliyokuwa wazi, nyinyi ni binadamu tu. Kwa hiyo mitume walipoambiwa hivi, qalas, nao wakasema, qalat lahum, wakasema kuambia wao, rusuluhum, mitume wao, wakamwambia in nahnu, tunakubali sisi kwamba hatukuwa sisi illa basharun mithlukum, ila ni binadamu kama nyinyi, hili hatulikatai, wala sisi hatujasema kwamba sisi ni malaika au sisi na nani, hatujalikataa hilo. Walakin, lakini kule kuwa binadamu kama wewe si sababu au si dalili ya kwamba muwe sawasawa. Binadamu wote hawako sawasawa. Ni kweli sisi ni binadamu kama nyinyi, walakin Allaha, lakini Allah yamunnu ala man yashau, humneemesha kwa kumpa utume, humpa cheo anaowataka yeye, min ibadihi, miongoni mwa waja wake. Kwa hiyo hatokuwa sawasawa na binadamu mwingine. Wewe na mimi hatuwezi kuwa sawasawa na mbunge hata siku moja. Atakuwa ni binadamu na sisi ni binadamu, lakini atakuwa katuzidi kicheo na atakuwa ana sharafu yake, na popote atakapokwenda atakuwa na heshima yake, ataheshimiwa tofauti na mimi na wewe. Hata akiingia ofisi yoyote, basi sivyo utakavyoingia mimi na wewe. Waziri ni binadamu kama wewe, lakini kisharafu hatokuwa kama wewe. Atakuwa Allah kamneemesha kwa kumpa ile sharafu aliyompa. Kwa hiyo sehemu atakayokwenda yeye atakuwa na sharafu kuliko yako. Kwa hiyo ile dalili ya kwamba nyinyi ni binadamu kama sisi, hii sio hoja. Ili hatujalikataa sisi kwamba kweli si ni binadamu kama nyinyi, lakini kisharafu hatuko kama nyinyi. Kuna vitu ambavyo sisi Allah katupa, nyinyi hamna. Kwa hiyo qalat lahum rusuluhum, walisema kuambia wao mitume wao, in nahnu, hatukuwa sisi, illa basharun mithlukum, isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Hilo hatujalikataa. Walakin Allaha, lakini Allah yamunnu, humneemesha, ala man yasha, kwa amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Kwa na sisi Allah katuneemesha kwa kutupa utume. Wama kana lana, wala haiwezekani kwetu, an naatiyakum bisultanin, kukuleteeni hizo hoja mnazozitaka. Tuleteeni hoja, si hatuna hoja nyingine zaidi ya ambazo Allah katupa, mmeridhika nazo sawa, hamjaridhika, sisi hatuwezi kutoa mfukoni mwetu, illa biidhnillah, isipokuwa hoja sisi tunaleta kwa idhini ya Allah. Wa ala Allahi, na juu ya Allah, faliyatawakkalil mu'minuna, hebu na wategemeze mambo yao waumini. Qalat lahum rusuluhum, walisema kuambia wao mitume wao kwamba sisi hatujakataa kuwa ni binadamu jamani, in nahnu, hatukuwa sisi, illa basharun mithlukum, isipokuwa sisi ni binadamu mfano wenu, hili hatulikatai. Walakin Allaha, lakini Allah yamunnu ala man yashau min ibadihi, anawamneemesha anaowataka katika waja wake kwa kuwapa vyeo vya unabii na utume.
Wama kana lana, na haiwezekani kwetu, hakuna uwezo kwetu, an naatiyakum bisultanin, kukuleteeni ninyi hoja kama mnavyotaka wenyewe, kutoa mfukoni kwetu, hapana. Illa biidhnillahi, isipokuwa hoja zinaletwa kwa idhni ya Allah. Allah akitupa idhni tutaleta. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuna, na kwa Allah hebu na wamtegemee wale waumini. Qala lahum rusuluhum, walisema kuambia wao mijumbe wao, raddan alaihim, wakiwajibu wakasema, lasna illa basharan, hatukuwa sisi ila ni binadamu, mithlukum, kama nyinyi. Fanahnu la nunkiru, sisi hatukatai, mumathilatukum, kufanana na nyinyi, fi dhalika, katika hilo la ubinadamu hatulikatai. Walakin, lakini kuwa binadamu sisi, la yalzim min tilka almumathala, hailazimiki kule kufanana huko, min tilka almumathala, kutokana na kufanana huko hailazimishi almumathalatu fi kulli shay'in, kwamba tufanane kila kitu. Tunafanana kwenye ubinadamu, lakini kufanana kwenye ubinadamu haulazimishi kwamba tuwe tumefanana kila kitu, hapana. Fallahu yatafaddalu bil in'ami, Allah huwa anafadhilisha kwa neema zake alkhas, neema makhsusi kabisa, ala man yashau min ibadihi, kwa wale anaowataka katika waja wake. Hivi wewe binadamu unaweza kusema uko sawa na Bakhresa? Naambia binadamu kama mimi, ni kweli kiubinadamu, lakini huko sawa na yeye. Kuna vitu ambavyo Allah humneemesha mja wake, basi hawezi kufanana na wewe hata siku moja. Kwa hiyo nasema Allah, fallahu yatafadhalu bin'ami, Allah humfadhilisha kwa kumneemesha alkhasu, neema makhsusi au maalumu, ala man yashau min ibadihi, kwa wale aliyowachagua mwenyewe kuwataka katika waja wake. Fayastafihim, huwateua hao kuwa rusula ila nnasi, kuwa ni mijumbe kwa watu. Wama yasihu lana, haitufalii sisi, anna atiyakum bima talabtum, kukuleteni hicho mlichotaka, min hujjati, kutokana eti mwataka hoja, hatuna uwezo wa kukupeni sisi, illa bimashiati llahi, isipokuwa hoja zitapatikana tutaleta kwa mashiati llahi, kwa matakwa ya Allah. Falaisa litiyani biha, haikuwa kuleta hizo hoja, fi makdurina, halikuwa jambo katika uwezo wetu sisi. Balillahu wahdahu, bali Allah pekeye, huwa alqadiru ala dhalika, ndiye mwenye uwezo wa kulifanya hilo. Wa ala Allahi wahdahu, na kwa Allah pekeye, yajibu an ya'tamida, inawajibika kutegemea almu'minuna, waumini, fi shu'unihim kulliha, katika mambo yao yote wayategemeze kwa Allah. Qalat lahum rusuluhum, walisema kuambia wao mitume wao, raddan alaihim, kwa kuwaradi au kwa kuwajibu juu yao, wakasema lasna, hatukuwa sisi, illa basharan mithlukum, isipokuwa sisi ni binadamu kama nyinyi. Hilo hatulikatai. Fanahnu la nunkiru, sisi hatukatai mumathilatukum fi dhalika, kufanana kwenu na nyinyi katika hilo, hilo hatulikatai. Walakin la yalzim, lakini hailazimishi min tilka almumathala, kufanana huko, almumathalatu fi kulli shay, kufanana kwa kila kitu, haimaanishi hivyo. Fallahu yatafadhalu, kwani Allah anafadhilisha bil in'ami, kwa kuneemesha alkhasi, neema maalumu, ala man yashau, kwa wale ambao anawataka yeye, min ibadihi, katika waja wake. Fayastafihim, anawateua rusula kuwa ni mijumbe wake, ila nasi, kwa watu. Mimi hajateuliwa. Wama yasihu lana, haitufalii sisi kama mitume, an natiyakum bima talabtum, kukuleteeni hicho mlichohitaji nyinyi, min hujjatin, kutokana na hoja, illa bimashiati llah, isipokuwa kwa matakwa yake Allah atake yeye. Falaisa alitiyanu biha, haikuwa uletaji wa hizo hoja, fi makdurina, haliko kwenye uwazo wetu sisi hilo. Balillahu wahdahu, bali Allah pekee huwa alqadiru ala dhalika, ndiye mwenye uweza wa kulifanya hilo. Wa ala Allahi wahdahu, na kwa Allah pekee yajibu an ya'tamida almu'minuna, Inawajibika wategemeze waumini fi shuunihim kulliha, katika mambo yao yote wayategemeze kwa Allah. Wama lana, mitume wakaendelea kuambia wale wafuasi wao wanaowabishia, wakawambia wama lana, tuna sababu gani sisi inayotuzuia ya kwamba alla natawakkala ala Allah, ya kwamba tusimtegemee Allah katika mambo yetu. Wakad hadana subulana, na wakati yeye ametuongoza katika njia zetu za dini, sisi tutamtegemea tu. Tena ninakwambieni, wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, na tutaendelea kuvumilia juu ya yale mnayotuudhi nayo. Tuudhini, tutaendelea kuvumilia, wala maudhi yenu hayatatuachisha sisi jambo la kumtegemea Allah. Wa ala Allahi, na kwa Allah faliyatawakkalil mutawakkiluna, na wategemee wenye kutegemea. Wama lana, kuna jambo gani sisi la kutuzuia ya kwamba alla natawakkala ala Allahi, ya kwamba tusitawakkal, tusimtegemee Allah katika mambo yetu? Hatuna linalotuzuia kutokufanya hivyo. Wakad hadana, wakati yapo mambo yaliyotufanya sisi tumtegemee yeye, kama nini? Wakad hadana subulana, wakati yeye ametuongoa sisi katika njia zetu, kwa maana katika dini yetu. Wala nasbiranna, na tutaendelea kuvumilia, tutasubiri, tutavumilia ala ma adhaitumuna, juu ya yale maudhi mnayotuudhi sisi katika dini yetu, kutukamata, kutupiga, kutufunga, kutupeleka. Nyie tufanyeni tu, si tutaendelea kuvumilia, tunamtegemea yeye, iko siku atatuhukumia. Wa ala Allahi, na kwa Allah faliyatawakkalil mutawakkiluna, na wamtegemee wenye kutegemea. Wa ayi mani, na kuna kizuizi gani? Wa ayi udhrin, na kuna udhuru gani, sababu gani? Yahulu bainana, ambayo inaweza kuzuia kati yetu sisi, wa baina tawakkul alaihi, na kati ya kumtegemea yeye, hakuna kizuizi hicho. Wakad arshadana, wakati ametuelekeza sisi, liaqwa maturqi, kwenye njia iliyokuwa ya sawa, katuelekeza liaqwa maturqi, kwenye njia zilizokuwa za sawasawa, wa awdahuha, na njia zilizokuwa wazi kuliko zote, kwa maana ya dini Wala nasbiranna, na tutaendelea kusubiri au kuvumilia, ala idhaikum lana, juu ya maudhi yenu kwetu, bitakdhibi, kwa kule kutukadhibisha, nyie tukadhibisheni, sisi hatujali, wasukhuria, na kule kutudhalilisha, nyie dhalilisheni, sisi hatuachi hilo. Wa ala Allahi wahdahu, na kwa Allah pekee, yajibu an ya'tamida almu'minuna, wanawajibika kumtegemezea mambo yao waumini, tena fi jamii umurihim, katika mambo yao yote wayategemeze kwa Allah. Wa ayi mani'in, na kiziwizi kipi? Wa ayi udhrin, na udhuru upi au sababu gani ambayo yahulu bainana, itazuia kati yetu, wa baina tawakkuli alaihi, na kati ya kumtegemea yeye Allah. Wakad arshadana liaqwama turqi, wakati yeye ameshatuelekeza sisi katika njia zilizokuwa sawasawa, kwa maana ya dini ya haki, wa audhaha, na dini iliyokuwa iko wazi kuliko zote. Wala nasbiranna, sisi tutaendelea kuvumilia, ala idhaikum lana, juu ya maudhi yenu mnayotuudhi sisi, bitakdhibi, kule kutukadhibisha, tukadhibisheni tu, wasuhuria, kutudhalilisha, tudhalilisheni, madhal tuko katika njia ambayo Allah katuelekeza sisi hadi shughuli hilo. Wa ala Allahi wahdahu, na kwa Allah pekee, yajibu an ya'tamida almu'minuna, wanawajibikiwa kutegemeza waumini, fi jamii umurihim, katika mambo yao yote. Waqala alladhina kafaru, wakasema waliokufuru kuwajibu mitume wao. Wakala alladhina kafaru, wakasema waliokufuru, lirusulihim, kuambia mitume wao, bwana msituletee shida, lanukhrijannakum min ardhina, tutakufukuzeni katika nchi zetu, nyi wakuja tu hapa, tutakutoeni hapa. Au kama hamkutaka basi latuuduna fi millatina, labda murudi katika mila zetu, yale tutakayo sisi muyafuate, hamjataka kutufuata tutakayo, tutakufukuzeni katika nchi zetu. Basi walipoazimia hilo, na waliazimia kweli kweli, hawakuwa katika matani na kama makafiri, hiyo ndio sera yao. Ukiona unawaletea shida, kutokana na mambo yao, basi linalofuata ni kukuadhibu maudhi kama tulivyoona. Wakiona unavumilia maudhi yao, basi ni kukufukuza. Walipoazimia kuwafukuza, Allah fa auha ilaihim rabbuhum, akafungua wahi Mola wao kwa mitume wake kuwapa moyo na kuwapa waendelee. Akasema subirini, endeleeni, mimi nitachokifanya la luhnikanna dhalimina, tutawaangamiza madhalimu. Sasa wewe shekhe, mtu ashakwambia hivyo kwamba bwana nitakufukuza, halafu unapata taarifa kwa Allah kwamba nitawaangamiza, si unapata support eh? Maana kidogo hiyo kauli inatisha. Ukiambiwa sio umefikia pahala kwamba sasa bwana tutakufukuza, hapa unaweza ukaregea sasa, ukarejea msimamo. Maana mateso saa nyingine yaweza vumilika kwenu, kwenu yavumilika kwenu, eh? Hata ukitiwa gerezani si wapo huko kwenu, unaweza watu wakakuletea vyakula, wakakuletea hicho, wakakuja kukufariji fariji hapo siku moja moja, si ndio? Lakini sasa ushatolewa huko huko mbali huko, nani anajua huko? Wakukuletea kula nani? Mpaka pengine Waislamu wa huko wapate taarifa kwamba we uko huko. Shehe, ni shida hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza akarudi katika msimamo wake, na Waislamu wengi hapo hurudi nyuma. Waislamu wengi hufanyeje? Hurudi nyuma. Tena wakaleta hadithi zilizokuwa ni sahihi, lakini yuradu biha batilu, ambazo hukusudiwa batili, zitasomwa kuonyesha kwamba wafanyao hivyo wafanya sivyo. Napingana na viongozi bwana, tuko pamoja eh? Mnapingana na nani? Na viongozi. Viongozi hawasemwi, viongozi wasemwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyesema khairul jihadi kalimatu haqi inda sultani jair, jihadi kubwa kuliko yoyote na iliyokuwa bora ni kusema neno la haki mbele ya kiongozi dhalimu. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana kama tukisoma vizuri, tukasoma sira ya Mtume vizuri, tukasoma sira ya masahaba vizuri, tukasoma sira ya tabiina vizuri, wale salafuna, basi tutakuta kwamba hilo lipo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipingana na viongozi wale wako huko pale, ikafika pahala na yeye akaudhiwa kama yalivyokuja hapa, lakini na wao wakasema wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, wakavumilia. Walipoona uvumiliaji mkubwa, walichokifanya wakawafukuza, wakawatoa. Hakuna Muislamu halijui hilo kwamba walitolewa wakakaa majangwani kwa muda wa miaka 3. Labda huyo si Muislamu aliyekuwa hapitii vitabu ambaye halijui hilo. Tena wakazuiliwa mpaka vyakula, si ruhusa kuwauzia wala kununua kwao chochote. Tatizo nini? Watu warudi tu kwenye wanavyotaka wao. Ingesema bwana, si tuko tayari, hakuna shida, milango yote ingefunguliwa. Tunaelewana eh? Tunajua vile vile wakati wa Hajjaji bin Yusuf yaliyotokea, masahaba ambao walikuwepo katika zama zile hawakuwa naye pamoja, walikuwa wanapingana naye katika yale aliyokuwa akifanyeje, akikosea. Kwa mfano mmoja Saidi bin Jubair mpaka akafika kuuawa kwa mkono wake yeye. Hawa ni katika salafu saleh, kauawa kwa mikono yake yeye. Lakini ukija kwenye maimamu basi wapotele. Ibn Taymiyyah kakaa gerezani, yani gereza kama ilikuwa ni nyumba yake, mpaka inasemekana kitabu chake ile Majmuu Fatawa kaiandika akiwa gerezani. Kwa sababu gani kaingia gerezani? Ni kwa sababu ya kupingana na yale ambayo viongozi walikuwa wanayafanya, ambayo vipi sio. Imamu Ahmad bin Hanbali kachezea fimbo 100 akiwa gerezani.
Kwa sababu anapingana na kiongozi ambao wao imani yao wanaamini kwamba Qur'ani ni kiumbe. Yeye anasema Qur'ani si kiumbe, ni maneno ya Allah. Kaambiwa utatukoma, kaingizwa gerezani, anapingana na fimbo kachezea. Tunafahamiana jamani? Na maimamu wengi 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 wengi. Abu Hanifa pia naye kachezea gereza, tushai kuzungumza hapa. Kwa ufupi, wakubwa bwana, wakubwa kama wakubwa, Allah ajalie iwe ni wakubwa waliokuwa wanaikubali dini wende kidini, lakini wakiwa wale wakubwa wa kidunia wako zaidi, basi wao wewe labda ukifanye kile ambacho Allah kakisema nyuma, walan tardha anka alyahud wala nasara hata ufuate tu wanavyotaka. Ukifuata hauna shida, utakuwa shekhe mzuri, na hata kama usafiri huna utapewa, na kama de hujui kuendesha basi na dereva pia utapewa, na kama nyumba ya kukaa huna utapewa pia, fleti nzuri tu. Madhal unakubaliana na yale ambayo wao wanayo, ambayo kwa upande wa dini hayakubaliki. Ukiwaletea kuwabishia tu, basi kitakachokufika ni kama hichi, lanukhrijanna min ardhina au lataudunna fi millatina, tutakufukuza katika nchi yetu au urudi katika mila zetu tutakazo. Basi faauha, akatoa wahi ilaihim, kwa mitume hao, rabbuhum, mola wao, akasema lanuhulikanna dhalimina, kwa hakika tutawaangamiza madhalimu wote. Lanuhulikanna dhalimina, tutawaangamiza madhalimu. Wakala alladhina kafaru, wakasema wale waliokufuru, min aqwami, miongoni mwa kaumu rusuli, wa wale mitume, lamma ajazu an muhajati rusulihim, pale waliposhindwa kujibu hoja za mitume wao. Lamma ajazu, pale waliposhindwa muhajati, kujibu hoja rusulihim, za mitume wao, wakabakia sasa, lanukhrijannakum min qaryatina, tutakufukuzeni katika miji yetu, au kama hamtaki hilo, latarjiunna an dinikum, murudi kutokana na dini yenu, ila dinina, mje katika msimamo wetu wa dini. Fa auha Allahu, akafungua wahai Allah ila rusuli, kwa mitume, tathbitan lahum, kwa kuwapa ithbati wathibitike zaidi, akasema lanuhulikanna dhalimina. Tena alitamka kwa taukidi mbili, taukidi ya lamu na nuni, kwamba lanuhulikanna dhalimina, kwa hakika lazima tutawaangamiza madhalimu. Sawa eh? Alladhina kafaru billahi wa birusulihi, wale ambao wamemkufuru Allah na mitume wake tutawaangamiza. Wakala alladhina kafaru min aqwami rusuli, wakasema wale waliokufuru miongoni mwa kaumu za mitume wale, lamma ajazu an muhajati rusulihim, pale waliposhindwa kuhojiana na kujibu hoja za mitume wao, wakaona hawana hoja tena, ikawa sasa hoja zao ni ubabe, kutumia ile walivyojaaliwa nguvu za kidola. Lanukhrijannakum min qaryatina, tutakufukuzeni katika miji yetu, au latarjiunna an dinikum, au murudi mutoke katika dini yenu, mutufate sisi, ila dinina, mje katika msimamo wetu sisi. Fa auha Allahu ila rusuli, Allah akafungua wahai kwa mitume, tathbitan lahum, kwa kuwapa ithbati na kuwathibitisha, akasema lanuhlikanna dhalimina, tutawaangamiza madhalimu, alladhina kafaru billahi wa birusulihi, wale madhalimu waliomkufuru Allah na mitume yake. Tukishawaangamiza nini kitatokea? Kitaendelea nini? Wala nuskinannakum, na tutakukalisheni nyinyi, al-ardha, katika hizo nchi, min ba'dihim, baada ya wao kuangamiza, mtakuja nyinyi mtatawala pale. Na hivi ndivyo inavyokuwa eh? Utaratibu wa Allah huu ndivyo ulivyotokea kuiomba dunia, hivi ndivyo unavyokwenda. Wanakuja madhalimu, wanapanga utaratibu wa maisha ambao Allah haukubali, wa kupingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aleta mitume wake, wanakuja kulingania watu, kuambia yale hayafai, wakakumbana na ubishi na ukaidi kama huu tunausoma hapa, mwisho wake uadui na kuudhiwa, mwisho wake kutaka mpaka kutaka kuuawa kabisa. Allah anafika anawaangamiza wale, Wanabakia wale wema wanatawala. Lakini wale wale wema nao kila dunia ikiendelea, siku zikienda mbele, nao waharibika. Wanafika pahala wanakuwa kama wale hivyo hivyo, na mpaka wakafika mitume waliotumwa idadi hii tuliyokuwa twaijua sasa kwamba Allah ametuma mitume sijui 100,000 na ngapi. Si kwamba Allah alikuwa apenda kujifurahisha kwamba awe na idadi nyingi ya mitume, la, ni kwa sababu kwamba watu waliharibika. Walipoharibika aliwapeleka mtu wa kwenda kuwatengeneza. Yule mtu haeleweki, wanaelewa watu wachache. Allah anafika pahala wale waliokuwa hawakutaka kuelewa wanawaangamiza, wanabakia wale wenye kuelewa. Lakini wale wale waelewa wafika pahala wanafanya kiburi na wao wanabadilika vile vile. Anakuja tena mwingine hivyo hivyo mtengenezaji, mpaka tumefika kaumu hii ya leo. Kwa mfano nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na sababu ya kupata ubishani hata mmoja. Yani katika mtume ambaye ilikuwa aje, nasema aje ale urojo. Nasema urojo eh? Yani yeye dawa yake anafanya dawa huku anakula urojo, ilikuwa awe yeye, kwa sababu ishapita mitume tele tena huku kwa hakuna shida hiki au vipi? Lakini anakuja yeye kana kwamba hakujawahi kupita mtume huko nyuma, kwa sababu watu washafanyaje? Wale wale ambao walikuwa wema weshaharibika, sasa wamekuwa wabaya, wakorofi, hawasikii lolote la kuambiwa. Kwa hiyo anasema wala nuskinannakum, tukishawaangamiza wale wabaya, kinachofata wala nuskinannakum, tutakukalisheni nyinyi al-ardha, katika nchi hizo, min ba'dihim, baada ya wao kuangamizwa. Dhalika, ahadi hiyo ya kuangamizwa waovu wakaekwa wema, liman khafa maqami, ni kwa yule ambaye waogopa kuja kusimamishwa mbele yangu, wa khafa waidi, na akaogopa makemeo yangu, ahadi hii wataipata wao. Ikiwa wewe una sifa hii, una hofu kwenda kusimamishwa mbele ya Allah na unaogopa makemeo ya Allah, basi wewe wale ambao wanakupiga vita katika dini yako, endelea tu kuvumilia, iko siku Allah atawaangamiza. Na kuangamiza jamani, kuko kwa sampuli nyingi eh? Maana tusione sie kuangamiza ni kupigwa radi tu, au kama vile watu wa Lutu, tuseme Lut alayhi salam kwamba lazima wabiruzwe na ardhi ndio ujue wameangamizwa, au kama vile wa Nuhu alayhi salam lazima amekuja mafuriko ndio kuangamiza. Kuangamiza kuko kwa aina nyingi. Kuangamiza kuko kwa aina nyingi. Hata kule mtu kuwa alikuwa mbabe, alikuwa na cheo, alafu ukamkuta akapigwa na chini, kuangamizwa huko. Sasa anakuta hana tena ubabe, hana kauli tena. Tuko pamoja? Pia kishaangamizwa huyo. Ile shida ambayo watu wakiipata hawaipati tena, kaangamizwa. Kwa hiyo si lazima ukiambiwa akasema mbona basi si hapana, wanaangamizwa kila muda watu waangamizwa. Usione wewe kuangamizwa ni lazima ije radi impige, mbona hajaangamizwa bwana? Waangamizwa kila siku watu. Wala nuskinannakum al-ardha, tutakuwekeni nyinyi katika hizo nchi, min ba'dihim, baada ya wao mtakamata nyinyi. Kwa mfano Nuh alayhi salam walipoangamizwa wale wakorofi, basi alitawala yeye, si ndio? Na wafuasi wake. Na hivyo hivyo Nabii Hudi alayhi salam walipoangamizwa kina Adi, akawa yeye na watu wake wema. Kila nabii ilikwenda hivyo, lakini tu dhalika liman khafa maqami, ahadi hiyo ni kwa wale ambao wanaogopa kusimamishwa kwangu, wa khafa wa'id, na wakaogopa makemeo yangu. Hao ndio watapata ahadi hiyo ya kuangamizwa waovu, alafu wakatawalishwa wao kwenye nchi zile. Wala nuskinannakum ayuha rusulu, na kwa hakika tutakuwekeni nyinyi mitume, wa man tabi'akum, na waliokufuateni nyinyi, al-ardha, katika nchi, min ba'di ihlakihim, baada ya kuangamiza wao. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min ihlaki alkuffari, miongoni mwa kuangamiza makafiri, almukadhibina, waliokadhibisha.
Wa iskani rusulihim, na kuwaeka mitume wao, walmu'minina, na waumini, al-ardha, katika nchi, min ba'di ihlakihim, baada ya kuangamizwa wao. Huwa ahadi hiyo, liman istakhdhara udhmati, ni kwa yule aliyehudhurisha utukufu wangu, wa muraqabati lahu, na akahudhurisha ule uchunguzi wangu kwamba mimi nawafuatilia waja. Najua kwamba Allah anatufuatilia katika kila jambo, akama makini. Wa khafa indhari, na akahofu maonyo yangu, lahu, kwake, bil adhabi, akahofu kuadhibiwa. Wala nuskinannakum, na tutakuwekeni nyinyi, ayuha rusulu, enyi mitume, wa man tabi'akum, na waliokufuateni nyinyi, al-ardha, katika nchi, min ba'di ihlakihim, baada ya kuwaangamiza wao. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min ihlaki alkufari, kuanzia kuwaangamiza makafiri, almukadhibina, waliokadhibisha, wa iskani rusulihim, na kuwaeka mitume wao, walmu'minina, na waumini, al-ardha, katika nchi, min ba'di ihlakihim, baada ya kuwaangamiza wao. Huwa ahadi hiyo au mambo hayo, liman istahdhara adhmati, kwa yule ambaye amehudhurisha utukufu wangu kwenye moyo wake, akahudhurisha utukufu wangu, akajua kwamba Allah ni mtukufu sana. Wa murakabati lahu, akahudhurisha na ufuatiliaji wangu kwake, kwamba mimi akajua kwamba Allah ananifuatilia katika kila langu. Wa khafa idhari, na akaogopa maonyo yangu, lahu, ambayo nimemuonya yeye, bila adhabi, kwa kule kuadhibiwa. Wastaftahu, mitume wakataka ufumbuzi kwa Mola wao. Walifika pahala wastaftahu, wakataka ufumbuzi, yani hukumu, yani wakamtaka Allah, we hebu tuhukumu haya mambo yaishi, tujue moja. Maana yake tena wanafika pahala unasema tena bora tujue tu mbovu na mbichi. Wastaftahu, yani walitaka fathu, wakaiomba fathu, wakataka hukumu ihukumiwe kwamba wema wajulikane na wabaya wajulikane. Basi hukumu ilipokuja, wakhaba kulla jabbarin anid, akaangamia kulla jabbari, kila aliyekuwa ajifanya jabari, anidi, mkaidi, mbishi, aliangamia katika fathu hiyo. Rabbi iftah bainana wa baina qaumina, yani hukumu baina yetu na watu wetu. Wastaftahu, wakaomba hukumu wale mitume kwa Mola wao. Wakhaba kullu jabbarin, na akaangamia akala hasara kila yule aliyejifanya jabari, anidi, mbishi, mkaidi, aliangamia hapo. Watalaba rusulu, walitaka mitume, min rabbihim, kwa Mola wao, an yansurahum, awanusuru, ala a'daihim, dhidi ya maadui zao. Wa khasira kullu mutakabbir, akala hasara kila aliyefanya kiburi, muanidi, mwenye inadi, lilhaki, aliyefanyia jeuri haki, la yatbauhu, akawa eti haifuati haki, maa dhuhurihi lahu, pamoja na kuwa haki imedhihiri kwake, iko wazi, hataki. Hao ndio waliangamia. Wa talaba rusulu min rabbihim, wakataka mitume kwa Mola wao, an yansurahum, awanusuru, ala a'daihim, dhidi ya maadui zao. Wa khasira kulla mutakabbir, akala khasara kila aliyefanya kiburi, muanidi lilhaki, aliyeifanyia inadi haki na jeuri, la yatbauhu, yani akafanya inadi akawa haifuati haki, maa dhuhurihi lahu, pamoja na kwamba haki ilishamdhihirikia yeye. Hao ndio waliangamia na kula khasara. Lakini mbali ya kuangamia huko na kuangamizwa duniani, haitoshi hapo. Min waraihi, nyuma ya adhabu hiyo ya kuangamizwa, jahannam, kuna na adhabu nyingine huko mbele wataipata ya jahannam. Na huko wayuska, watanyeshezwa kwa lazima, mimmain sadid, maji ya usaha. Yani ukiacha ile adhabu walioangamizwa duniani, lakini min waraihi, nyuma ya adhabu hiyo, Jahannam, kuna jahannam akhira inawasubiri. Tena wayusqa, katika moto wa jahannam watanyweshwa mimmain sadidi, maji ya usaha. Shekhe, haunyweki huo, ndiyo maji watakayonyweshwa yako moto, kwa sababu tunajua kwamba binadamu anapoungua moto hufanya malengelenge. Si tulijua hilo? Lengelenge linakuwa na nini? Kwa hiyo ina maana watu wa motoni. Halafu cha ajabu ndio ile tujue kwamba Allah yeye anapokitaka kitu hukiambia kuwa na kikawa, kama vile tulivyoona au tulivyosoma au tulivyojua tulivyoamini, kwa kuwa tumesoma Nabii Ibrahim alayhi salam alitiwa ndani ya moto na makafiri, moto mkubwa tu, lakini akawa ndani ya moto eti yeye moto usimuunguze. Sasa katika moto wa Jahannam, wale makafiri watakaoingizwa motoni watakuwa wana mausaha mengi sana yatakawatoka, mtakuwa na bahari, mikondo kwa mikondo ya bahari. Lakini la kushangaza, si ilikuwa uzime moto, sio? Moto hauzimiki. Maana kama ni moto wa kawaida tu mimi na wewe, weshakuwa wengi kiasi hicho, basi shekhe, kuku tu, au sio? Kuku tu umeweka mkaa wako kwenye chanja yako ile, si ndio? Akiwa na mafuta mengi ukimchoma pale, basi unabidi ukae kila wakati na kipepeo wa upepea, moto utakuwa wazimika, si kwa ile mafuta eh? Lakini binadamu hawatauzima moto huo, ila watatoka na mausaha mengi, mabahari kwa mabahari, na ndiyo kinywaji chao watalazimishwa wanywe. Na kwa kuwa ule usaha umo ndani ya moto, maanake unao utakuwa uko moto kiasi kikubwa sana, waunguza kupitiliza, ndio kinywaji chao. Na usaha ambao wanuka, yani kwanza una sifa mbaya kweli kweli. Kwanza ni mchafu kwa sababu ni usaha. Pili, unaunguza kupitiliza kuliko maji ya moto unayoyote uyajuayo wewe yaunguza. Tatu, wanuka kupitiliza kuliko ule usaha ujuao wewe wanuka, huo wanuka zaidi. Na lazima unukeze kwa sababu ni mchanganyiko wa mausaha ya watu tofauti tofauti. Ili hata duniani si unalijua, mnapokaa tu kama hivi pahala mmekusanyana joto jingi, si harufu inakuwa kidogo na kwa sababu ya kikwapa cha na huyo, sio? Lakini kikwapa kikiwa kimoja tu, si inakuwa afadhali kidogo. Lakini kichanganyike kikwapa cha huyu na cha huyu na cha huyu, shughuli shehe, mnaweza ukapata kizunguzungu. Kwa hiyo na mausaha ya watu tofauti walioko motoni wote ndiyo kinywaji ambacho watanyweshwa. Shekhe, manake kwa kweli haunyweki. Wakiamua kusogeza tu ule moto wake unababua ngozi ya uso, na lile harufu lake yani huwezi kupeleka, lakini watakunywa kutokana na rungu za malaika. Pigwa rungu lazima kunywa, anakunywa mtu. Kwa hiyo atakubia apeleke mdomoni. Sasa likishafika hapo mdomoni, shida kwenda huko wapi? Piga mfano siku ambayo iliwahi kukupitia, kama ishakupitia ile siku uliyopata maradhi, halafu ukaletewa dawa baya tena la maji maji, lisiwe la vidonge, baya. Tuko pamoja eh? Sijui kama mwarobaini au sijui mdude gani sijui, lile liliyokuwa baya kweli kweli, alafu unalipiga unakuwaje? Likifika hapo linamezeka eh? Unalazimisha lazimisha tu liende. Sasa zaidi ya hapo, na wakipeleka kwa kulazimishwa kwa rungu za malaika, wakishalikubia hapo sasa shida huko hana. Kwanza liko moto linanuka, kwanza lamezeka vipi? Kwa hiyo mtu tena ajitahidi tu ameze hivyo hivyo, huko likifika likakate chango zake, fakata maahu, takata chango zao. Allah atuhifadhi. Anasema min waraihi jahannamu, nyuma ya kuangamizwa huko kuna adhabu ya moto ya wasubiri. Wayuska min ma'in sadid, na watakuja kunyweshwa maji ya usaha. Yani min amami hadha almutakabbir, mbele ya huyu mwenye kufanya kiburi, yaumal qiyama, siku ya kiyama, jahannam, kuna moto wa msubiri. Fahiya lahu bilmirsad, Moto huo kwake yeye bil mirsadi, unamvizia kabisa. Wayusqa fiha, atanyweshwa humo, min kaihi, kutokana na usaha, ashabi nari, wa watu wa motoni, alladhi, usaha ambao yasilu minhum, unatirizika kutoka kwao. Fala yarwi atshu, lakini usaha hautaksiza kiu yake. Si kwamba labda ndiyo akinywa huo usaha utamuondoshea kiu. Fala yarwi atshahu, hautaondosha kiu yake. Fala yazalu yuadhabu, yani hatoacha kuadhibiwa bilatsi, kwa kiu kama kawaida, wa ghairuhu, na mengineyo, min sunufi aladhabi, miongoni mwa adhabu mbalimbali. Yani pale aadhibiwa kwa moto, tupo eh? Lakini pia aadhibiwa na kwa kiu, maanake ana kiu, kile kiu alichonacho ni adhabu kali vile vile, lakini pia aadhibiwa na hicho kinywaji ambacho yeye alitegemea pengine anywe iondoshe kiu, pia ni adhabu. Kwa hiyo hakuondoki adhabu yoyote. Si kwamba anywe ule usaha kwamba labda adhabu ya kiu angalau iondoke, we sasa kiu angalau afadhali, kwamba afadhali nimeungua ungua lakini kiu kimeondoka. Haiondoki kiu. Min amami hadha almutakabbiri, mbele ya huyu mwenye kufanya kiburi huyu, yaumal qiyama, siku ya kiyama, jahannam, kuna moto wa msubiri wa jahannam. Fahiya lahu bilmirsadi, moto huo kwake unamvizia. Wayusqa fiha, atanyweshwa humo, min kaihi ashabi nari, miongoni mwa usaha wa watu wa motoni, alladhi yasilu minhum, usaha ambao utatirizika kutoka kwenye miili yao. Fala yarwi athu, lakini hautaondoa kiu yake. Fala yazalu yuadhabu, yani hatoacha kuendelea kuadhibiwa bilatsi, kwa kiu, ataendelea kuadhibika na kiu hata kama mausaha kakubia kiasi gani. Wa ghairu, na adhabu nyingine ukiacha kiu, min sunufi aladhabi, miongoni mwa aina mbalimbali za adhabu. Kwa hiyo watakunywa usaha huo, yatajarrauhu, anasema watalikubia, maana tajarra ni ile kukubia kwa nguvu eh? Yatajarrauhu, watalikubia, lakini wala yakadi yusighuhu, lakini hawatoweza kukaribia kulimeza, yani halimezeki. Maana mbaya labezeka vipi? Shekhe, uji tu ukiupiga mtomo ule moto moto, si ndio? Piga funda ile moja vizuri, peleka pale, yamezeka. Utabakia kuubiringisha tu pale pale, unaupoza poza hiyo sio? Sasa lile shehe liko moto, alafu baya lanuka, na huwezi kusema mimi bora acha mpe kiu tu. Hakuna kufa kwanza. Na wala useme, huwezi kusema ukajitia kwa kuwa kama vile duniani uko gerezani ukasema twagoma kula. Hakuna kugoma, we utakunywa lazima. Yatajarrauhu, watalikubia kwa nguvu ilo usaha, wala yakadu yusighuhu, wala hawataweza kukaribia kulimeza, halimezeki yani, linakwama tu hapo juu. Wayatihi almautu, na itamjia sababu ya kifo, min kulli makani, kila upande sababu ya kifo itamjia. Sababu ya kifo eh? Sio yatamjia mauti, kule hakuna kufa. Wayatihi almautu, ay wayatihi sababu almaut, itamjia yeye sababu ambayo hii, kwa sababu hii kawaida binadamu hufa. Tuko pamoja eh? Yaani kile ambacho kwa hichi kama wewe ni mtu wa kufa, kama mfano ni duniani kwa sababu kuna kufa, basi kitu hichi kawaida ukijua hichi kawaida binadamu kikimpata hufa, basi vitamjia kila vile ambavyo sababu hizi kawaida mtu hufa, basi zote zile mtu motoni zitamjia na hafi. Sio kama nafahamika? Kwa mfano duniani mtu akila sumu si hufa au vipi? Au mtu akiungua moto si hufa? Kwa hiyo ataungua yeye, sababu ya kufa tayari ipo, lakini hafi. Mtu akipigwa rungu la kichwa si hufa? Si sababu ya kufa, atapigwa na hafi. Yaani zile sababu zote ambazo kwa sababu zile zikitokea kwa kiumbe ambaye ana tabia ya kufa hufa, basi zitamjia, ila hafanyeje? Hafi. Yaani zile adhabu ambazo kawaida ukiadhibiwa wewe unakufa tu, ataadhibiwa yeye na hatokufa. Ndio ile thumma la yamutu fiha wala yahya.
Wayatihi almautu, zitamjia yeye sababu za kufa, tena min kulli makani, katika kila kona. Lakini wama huwa bimayit, lakini yeye atakuwa hafi. Wa min waraihi, na mbele ya hayo adhabu hizo kutakuwa na adhabun ghalidh, kutakuwa na adhabu nyingine nzito sana. Allah tuhifadhi. Yatajarrauhu, wataukubia usaha huo, wala yakadu yusighuhu, na hawataweza kuumeza, hauendi rohoni. Wayatihi almautu, na zitamjia sababu za kifo, min kulli makanin, kutoka kila kona, lakini wama huwa bimayiti, hakuwa yeye mwenye kufa. Wa min waraihi adhabun ghalidh, na mbele yake kutakuwa na adhabu nzito sana. Yatakallafu sharbuhu au yutakallafu sharbuhu, watalazimishwa kuunywa usaha huo, maratan baada marra, mara baada ya mara, yani kila wakati watalazimishwa wanywe. Kwa nini? Lishiddati muraratihi, wa kutokana na ukubwa wa muraratihi, wa uchungu wake. Kwanza ni mchungu, kwa lazima ulazimishwe kitu kichungu huli kawaida mwenyewe. Wa hararatihi, na joto lake kuwa uko moto sana, lakini wanatnihi, na harufu yake lazima walazimishwe. Wala yakdiru ala ibtilaihi, hana uwezo wa kumeza. Wayatihi almautu min kulli jiha, yatamjia yeye sababu za kufa katika kila upande. Min shiddati ma yukasihi, kutokana na shida ya kile atakachokumbana nacho, min aladhabi, katika adhabu. Walaisa huwa bimayiti, na wala yeye si mwenye kufa. Fayastariha, yani si mwenye kufa akapumzika, bali yabka hayyan, bali ataendelea kubakia hai. Yuani aladhaba, apambane na adhabu. Wa min amamihi adhabun akhar, na mbele ya hayo kutakuwa na adhabu nyingine, shadidun yantadhiruhu, tena adhabu kali zinamsubiri. Yutakallafu sharbuhu, atakalifishwa kunywa kwake usaha huo, maratan baada marra, yani mara baada ya mara, kwa maana ya kila wakati. Kwa nini alazimishwe? Lishiddati mararatihi, kutokana na ukubwa na wingi wa uchungu wake, wa hararatihi, na umoto wake, wa natnihi, na kunuka kwake. Lakini pamoja na kulazimishwa huko, wala yakdiru ala ibtilaihi, hana uwezo wa kuumeza, haumezeki huo. Wayatihi almautu, na yatamjia mauti, kwa maana sababu ambazo sababu zile kawaida kiumbe hufa zitamjia yeye, min kulli jihatin, katika kila upande, min shiddati ma yukasihi, kutokana na shida ya kile atakachopambana nacho, min aladhabi, katika adhabu. Lakini walaisa huwa bimayitin, yeye si mwenye kufa, fayastarih, akapumua, bali yabka, bali ataendelea kubakia haya, kuwa hai, yuani aladhabi, aendelee kupambana na adhabu. Wa min amamihi, na mbele ya adhabu hizi kuna adhabun akhar, kuna adhabu nyingine, shadidun yantadhiruhu, adhabu kali ambazo zamsubiri. Mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru matendo yao wanayoyafanya. Basi mathalu alladhina kafaru, mfano wa matendo mema yanayofanywa na wale ambao waliokufuru, birabbihim, kumkufuru Mola wao, a'malahum, matendo yao, karamadi, ni kama majivu. Karamadi ni kama majivu, tena ishtaddat bihi rihu, majivu ambayo yamepigwa na upepo mkali, fi yaumin asifi, katika siku za upepo mkali. Utakuwa na jivu, na jivu hapo jamani, yaani una mijivu yako hapo umeyaweka, ndio amali yako hiyo. Tena siku zile za upepo mkali, kimbunga kikali kikaja pale, maana yake kinachukua majivu yote, hubaki na jivu. Kwa ndio mfano wa matendo mema yafanywayo na wale waliomkufuru Mungu, kwamba matendo yale kwao hayana thamani, hawayapatii malipo, wafanya tu, lakini yanaondoka, yanapeperushwa na upepo kama majivu tu basi. Karamadi ni kama majivu, ishtaddat bihi rihu, ambayo yamevumiwa na upepo mkali, fi yaumin asifi, katika siku ya upepo mkali. La yakdiruna, hawana uwezo wa kumiliki mimma kasabu, katika kile walichokichuma. Ala shay, hawamiliki chochote, maana hupati kitu kwenye jivu hilo. Dhalika huwa dhalalu lbaidi, huko ni kupotea kulikokuwa kwa mbali sana. Mathalu alladhina kafaru, mfano ya matendo ya wale waliokufuru, birabbihim, waliomkufuru Mola wao. Watoa wale wafanya matendo mema, watoa sadaka sana, wanasaidia watu, wanafanya hili na hili na hili na hili, matendo mema, lakini mfano wake amalahum karamadi, matendo yao mema ni sawa na majivu, ishtaddat bihi rihu, ambayo yamevumiwa na upepo mkali, fi yaumin asifin, katika siku za upepo mkali. La yakdiruna, hawatakuwa hawana uwezo, mimma kasabu, ya kumiliki chochote katika walichokichuma. Ala shay, hawana uwezo wa kumiliki chochote. Dhalika huwa dhalalu lbaidi, huko ni kupotea kuliko kuwa mbali. Yani mathalu ma yakdimuhu lkufar, mfano wa yale wanayoyatanguliza makafiri, min a'mali albirri, katika matendo mema, kwa mfano kasadakati, kama kutoa sadaka, wal ihsani, na kufanya ihsan, wal ihsani, na kufanya ihsani, kuwafanyia watu, warahma, kuhurumia watu, bidhaifi, kuwahurumia wageni au wanyonge, bidhaifi, wale wanyonge kuwahurumia. Basi mfano wake mathalu ramadin, ni mfano wa majivu, ishtaddat bihi riyahu, ambayo yamevumiwa na upepo mkali, fi yaumi shadidi hububi, katika siku ambayo shadidi lhububi riyahi, imezidi kuvuma upepo mkali. Fahamalathu biquwa, upepo huo fahamalathu, ukayabeba majivu hayo, biquwa, kwa nguvu, ikayarembea huko. Wafarakathu, ukayarembea ukayafarikisha, fi kulli makani, katika kila sehemu, hata lam yabqa lahu atharun, mpaka ikawa hapakubakia athari yoyote ya jivu. Basi wahakadha amalu kufari, hivi hivi ndivyo zitavyokuwa matendo ya makafiri. Asfun biha alkufru, yani zitapeperushwa, asafa biha alkufru, zitapeperushwa kutokana zile kufuru zao, ndio upepo wenyewe. Falam tantafiu ashabuha, basi hawatonufaika watu wenye matendo yale, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Dhalika alamalu alladhi, hayo matendo ambayo lam yuassasu, ambayo hayakuasisiwa ala alimani, kwenye msingi wa imani, huwa dhalalu lbaidi, ni upotevu wa mbali, an tariqi lhaqi, kutokana na njia ya haki. Mathalu ma yakdimuhu lkufar, mfano wa yale ambayo yukdimuhu lkufar, wanayoyatanguliza makafiri, min amali albirri, katika matendo mema. Kama nini? Kasadakati, kama kutoa sadaka, walihsani, watoa wale na kufanya ihsani, warahma, kuwahurumia watu, bidhaifi, kuwahurumia wanyonge. Basi mfano wa matendo hayo kwao, mathalu ramadi au mithlu ramadi, ni mfano wa jivu, ishtaddat bihi riyahu, ambalo limevumiwa na upepo mkali, fi yaumi shadidi, kwenye siku ambayo shadidi hububi riyahi, zile siku ambazo zimezidi kuvuma upepo mkali. Upepo ule fahamalathu, ukalibeba jivu lile, bikuwa, kwa nguvu, wafarakathu, ukalitawanya, fi kulli makanin, katika kila sehemu, hatta lam yabka lahu atharun, mpaka ikawa hapa athari yoyote ya jivu. Wa hakadha amalu lkufar, basi hivi hivi ndivyo yatavyokuwa matendo ya makafiri. Asafa biha lkufru, yani yanapeperushwa na kufuru zao. Falam tanfau ashabuha, yani hayatowanufaisha matendo hayo wenyewe walioyafanya, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Dhalika alamalu, hayo matendo, alladhi, ambayo lam yuassasu ala limani, ambayo hayakuasisiwa kwenye imani, yani wafanyaji wake hawakuwa waumini, ndio maana basi matendo hayo huwa dhalalu lbaidi, ni upotevu ambao uko mbali, an tariqi lhaqi, kutokana na njia za haki. Min fawaidi layat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, anna al-anbiyaa warusul, kwamba hakika manabii na mitume basharun, ni binadamu, tena min bani Adam, ni binadamu wanaotokana, ni viumbe wanaotokana na binadamu. Ndio ile aliyosema kwamba waliosema kwamba In nahnu illa bashar mithluhum. Hii inaonyesha kwamba anna al-anbiyaa, hakika manabii, warusula na mitume, basharun, ni binadamu au ni viumbe, min bani Adama, wanaotokana na wana wa Adam. Ghaira, isipokuwa tu anna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, faddalahum, amewatukuza, bihamli risala, kwa kule kuwabebesha ujumbe, wastifaahum, na kuwateua wao, laha, kwa ajili ya ujumbe, min baini bani Adama, kutokana na binadamu wengine wote, wao peke yao ndo kawateua. Kwa sababu ya uteuzi huo, basi wao wanakuwa sasa hawafanani na wale wengine. Sasa ile kusema nyie kama sisi bwana, bwana wewe sio kama nyinyi, ni kama nyinyi kwa ubinadamu tu, kwamba kweli ni binadamu, lakini kisharafu, kimambo mengine hamko sawa sawa nao. Tayari eh? Pili, ala da'iyatu alladhi yuridu taghyira, ala da'iya ni wajibu wa da'i, ala da'iya ni wajibu wa da'i alladhi yuridu taghyira, lakini dai ambaye akusudia kuleta mageuzi, mabadiliko. La ataka kila siku awepo tu, alimradi awe ni mwanadawa, ambiwa mwanadawa afanya dawa mengine. Lakini mwanadawa ambaye yuridu taghyir, anataka mabadiliko, an yatawakaa, basi atakiwa ahakikishe anna hunaka suubati, ya kwamba kwenye dawa kuna suubati, kuna ugumu jamma, ugumu mkubwa kweli kweli. Saufa tukabiluhu, kwamba hayo lazima atakabiliana nayo. Ujue kabisa ikiwa wewe atakafanya dawa ile ya mabadiliko ambayo itawabadilisha watu, basi unatakiwa uweke rohoni mwako, katika moyo wako, kwamba lazima utakutana na ugumu mkubwa sana. Ukishajua hivyo, maana sasa utatizama, je, uvue nguo au usiavulie nguo? Maana sasa ukishavulia nguo basi hurudi nyuma, kwa sababu kushajua kwamba mimi nimejiingiza humu, kwamba haya maji ni baridi, lazima nitapata baridi tu. Saufa tukabilu, atakabiliana na ugumu huo. Wa minha, na miongoni mwa ugumu atakao kupambana nao, atardu, atafukuzwa. Ndio ile lanukhrijanna min ardhina. Miongoni mwa hawa ugumu basi tardu, utaanza kutafutiwa, kwani wa wapi? Ah, huyu si wa hapa, huyu alikuwa hizbu huyu, sawa eh? Au utatafutiwa kabila lolote ambalo si la pale upewe, alafu urejeshwe kwenu. Sheikh Kurwa yuko wapi? Tabora kule ndio ishakuwa sasa kama kwao. Mpemba yule watake chake Msingini, Msingini mwakujua Msingini eh? Kafukuzwa. La nukhrijanna min ardhina au la ta'udunna fi millatina. Asema mimi la ilo sirudi, sitaki. Basi utaondoka. Na aliwahi kurudi, anashuka boti hapo, kaambiwa baba bautan. Eh? Kwa hiyo unatakiwa ulijue hilo bwana. Yoyote yale yatakukuta. Sasa wasiojua watasema ukataka mwenyewe, au sio? Anachezea bwana, na mkono mrefu wa Mungu mrefu zaidi. Nani hakufukuzwa? Mtume Muhammad sallam hakufukuzwa? Ibrahim kwa Iraki kafukuzwa. Hakuna mtume ambaye hakufukuzwa kwao, hayupo, na kutakiwa kuuawa. Allah anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka na Au yaktuluka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Asema kumbuka pale ambapo yamkuru bika alladhina kafaru, walipokufanyia mbinu makafiri, liyuthbituka, kwanza wakataka wakufunge gerezani. Mbinu ya kwanza gerezani ndio wanapotumia Sasa hapo wakiona kukupeleka mara ya kwanza bado umekuwa mkaidi, unasema kumbe huyu ana gereza. Mwingine ukienda gereza ukitoka sema basi. Ukisema lakini ukifika usema bwana mimi hii kiisha hii itumie basi. Liyuthbituka. Lakini waliposema tumfunge kwenye shura yao, Ibilisi aliwakasema jamani, huyu mumtie gerezani. Nyinyi mnajua huyu waliomfuata huyu kafuatwa na vijana zaidi ndio walomkubali. Na vijana wake wanavyompenda huyu kuliko wanavyojipenda wenye wao. Hivi wakijua kafungwa gereza, ilo gereza si lajavunjwa. Vijana wake watakuja vamia, mtashindwa kuzuia nyinyi. Walipotizama wakacheka, wakaota kweli hilo jambo. Wala hamuna nguvu ya kuwarejesha nyuma vijana wake. Au yukhrijuka, wakasema basi tumfukuzeni. Wakaambia bado bado. Ni hamjamuona jamaa alivyokuwa na lugha nzuri huyu. Mkimfukuza huyu bado huko atakako kwenda atatumia mdomo wake mzuri, atapata kundi kubwa, atakuja kukuvamieni tena hapa hapa. Na ndio kilichotokea. Yeye alikwenda Madina huyo. Matokeo yake akatoka Madina kundi kubwa akaja Fathu Maka pale. Au yaktuluka, au akuue. Kwa hiyo hiyo ndio ilikubalika mauaji, si ndio? Wakatafuta wale wahuni wakazunguruka nyumba Lakini ikawa haikufanikiwa mauaji, ikawa ni ile kukimbia sasa, ambao waliichelea wao wakaona du, tumefeli. Ilikuwa ili wafanikiwe wampate pale walimmaliza, lakini walipomkosa ikawa tena impatikana ile yukhrijuka kwamba katoka. Ndio kile walichomwona Ibilisi kwamba huyu atatumia lugha nzuri huko, atapata watu wengi, watakuja rudi hapa hapa. Ndicho kilichotokea. Hizi ndio mbinu zao jamani. Takufunga kwanza gerezani, wakufanyia idhilali mbalimbali kule. Hata kunajisiwa, unaweza kunajisiwa wewe, limradi ni kukudhalilisha. Wakakufanyia kukufanyia. Waliokuwa tena hawajui masuala ya dawa wakaanza kukusema na kukusema vibaya, si unaona bwana na hivi na hivi, kwa sababu haujui wewe. Kwa hiyo ala da'iya, ni wajibu wa dai yoyote alladhi yuridu taghyira, lakini yule ambaye anakusudia kugeuza, kuleta mabadiliko, ni wajibu wake an yatawakkaa, aingize moyoni mwake anna hunaka suubatin jamma, ya kwamba kwenye jambo hilo kuna suubati jamma, kuna vizingiti vikubwa sana, uzito mkubwa, ugumu mkubwa sana. Saufa tukabiluhu, atakutana nao. Wa minha, miongoni mwa huo ugumu, ataru, kufukuzwa, wanafyu, na kuhamishwa kabisa, walidhai, kuudhiwa kwa maudhi mbalimbali, hata kunajisiwa pia ni maudhi. Tena maudhi hayo alqauli, yanawezekana ya kimaneno, watu wakakutukana, maneno mibaya ikaja kwako, walfi'li, na vitendo pia ukafanyiwa vitendo vibaya vibaya. Hilo ulijue. Sasa kama wewe huyataki hayo, bakia huku huku, katafute nyanya uuze, mihogo uza, tupo wewe usubiri Allahu Akbar, uende pale ukaswali urudi basi. Au uingie kwenye dawa ambayo si ya kuleta mabadiliko, iwe tu yule wa mtume alikula tende, sawa ikamkwama na mke wake alikuwa yupo akampiga ngumi pu, ikapamuka. Hukumbana suuba yote. Ndio ile wanatokea watu wanazungumza kwambia, mimi nafanya da'wa mwaka wangapi sijatokea balaa, mmeanza juzi juzi tu bwana. Aliambiwa Sheikh Kuru hayo, aliambiwa Sheikh Kuru, Wewe bwana umeanza dawa juzi juzi tu mpaka ya kubalaa zote zinakufika. Sisi tumeanza dawa huu mwaka wa chungu mzima tuko tunafanya dawa. Nasikia sijui kama kweli au si kweli, aliwaambia nyinyi mwamshinda mtume kwa hekima. Manake mtume yeye alimfika ya kumfika, wala hakufika miaka mingi, miaka kidogo tukaanza kupata mashaka, pigwa vibao, pigwa roba, pigwa kohoo za uso, tupiwa matumbo ya machafu yaliyonuka ya ngamia, si ndio? Yeye alimkuta. Wewe haja kufika lolote, manake wampita mtume kwa hekima wewe. Ile udhu ila sabili rabbika bil hikma, wewe shekhe umempita mtume. Lakini akaonekana jeuri Utakutana na hayo bwana. Tatu, anna duata wasalihina maw'uduna bin nasri wal istikhlafi fil ardi. Vile vile anna duata, hakika madai, we dai uliokuwa wa mabadiliko, unatakiwa ujue kwamba hakika wale madai wasalihina na wale wema, maw'uduna, wameahidiwa na Allah bin nasri, kwamba vizingiti na ugumu upo utakutana nao, lakini Allah amekuahidi ya kwamba atakupa nusra. Ujue kwamba ahadi hiyo ipo kwa Allah. Kubwa kwako wewe ndio ile wala nasbiranna alama, wewe uvumilie tu, sema umeguswa kidogo tena, uvumilie, unaweza kuvumilia ukafikishwa mpaka ukabakia kufika yale waliofika mtume, hata yakula rasul walladhina amanu mata nasrullah. Sema he, kweli jamani, lini? Mpaka unakaa sema basi si hapa hatuondoki tena hapa. Allah analeta jambo lake, tupo Basi unakuja kushangaa tu, wanasema from nowhere unakuja kuta. Kwani kwa mfano tu mashehe zetu tulitegemea kwamba kuna watatoka tena, hatukushakata sema hawa tena basi watazikiwa huko huko, sio? Allah akafanya jambo lake bwana, akaleta mauti ya yule jamaa, si ndio? Akamleta mama pale, au sio? Wao nafikiri imekuja bure bure tu. Allah kayaleta yale. Ingekuwa wale jamaa samahani nini? Wangelikuwa wapo wale jamaa mpaka kesho.
Hawangechaguliwa mwingine, hawangechaguliwa mwingine,
Lakini Allah akasema ngojea nyinyi. Mimi namleta mmoja huku msikivu kweli kweli, kama jina lake msikivu kweli kweli, Samia, au sio?
ndugu yao kutoka huko.
Atakuja watoa hawa. Basi watu wanakuja kusikia tu, mashehe ametoka aka. Allah kaahidi, jua kwamba utakumbana na mambo mengi sana, lakini ujue moyoni mwako uamini kwamba Allah ameahidi nusra. Mauuduna binasri, Allah ameahidi kuleta nusra wastikhlafi fil ardi, na ikisha kuja nusra, si nusra tu, na kuwa khalifa. Sasa nyinyi ndio mtatawala pale kweli eh? Sasa watu wapiga kelele, hafai. Na we Muislamu eti waungana nao, hafai yule. We una akili we? Acha upumbavu. Maana si Waislamu tuna upumbavu saa nyingine eh? Kwa mambo ya kipumbavu pumbavu tu, kwa sababu tu leo uko futari basi hafai, waza yaani mpaka futari uletewe futari nyumbani kwako, sio? Angalia yale makubwa zaidi, si haya madogo madogo. Haya madogo madogo ambayo waweza kupambana nayo mwenyewe, pambana nayo mwenyewe. Lakini angalia yale makubwa ambayo sisi uwezo hatuna kwa kupambana, ila uwezo wa yale atakiwa mtu ambaye mwenye sharafu fulani. Tunataka nini Waislamu? Eti jamani, hichi kipindi hichi mimi nasubutu kusema hichi tulicho nacho hichi tutakuja kukikumbuka. Tutakuja kukikumbuka, na sijui kama tutakuja kukipata tena baada ya miaka mingapi mbele. Yaani nchi kuwa na viongozi ambao kweli wanataka amani ya kweli kweli. Shehe, viongozi shehe wananyang'anyilia na misikiti. Mimi sijai kuona hapa kwetu viongozi kunyanyilia na nini? Misikiti, sio msikiti, misikiti. Mimi ninapokumbuka huko nyuma, njuavyo mie, waliokuja nyuma viongozi wapo walikuwa waswali, lakini msikiti wa mmoja ndio huo. Huko nyuma ilikuwa ule wa Malindi basi. Baadaye ulipojengwa Mwembe Shauri ukamwembe Shauri basi, si ndio? Lakini sasa hivi shekhe, Ijumaa hii msikiti tena, mpaka ile misikiti ambayo yanaaminika pengine ni ya watu fulani, tupo eh? Wanakwenda na si kwenda tu wakasujudu wakaondoka. Wakifika mnazungumza, si ndio? Mnazungumza kero zenu. Shekhe, tunataka nini? Taka utiliwe mfukoni, au sio? Anna duata wengine basi wenzetu wa upande wa pili kama nyinyi hamjui, la wakereketa hilo tena, wanavyosema wao kwamba hawa viongozi wana nini hao? Wana udini hawa. Sasa si anaye kweli dini, sasa iache dini. Sasa mtu ana dini yake ndo aiache. Akaenda msikitini ati ndo ana udini. Kwa hiyo aingie wapi? Ni Muislamu.
Kwenda kwenye chake
Sasa nyie mwakereka wao wale kule Waislamu wengine shida kweli tunakuwa. Wao lile la wakera la watia kiwewe. Hati na nyie mwakereka. Mutu bighaidhikum. Mutu bighaidhikum, kufeni na hasira zenu na chuki zenu. Wanasema hapa ndo pakupatiza. Au sio? Ndo pakupatiza eh? Lakini nyie hamtaki eti. Nasema ustazi vipi leo au vipi? Si ndo pakupatiza? Eh? Amwaitikia tu sana, lakini sio kweli, rohoni mwenu sio sana mwakereka. Si ndio? Mkiona mabati kila pahala si mwakasirika nyinyi? Au sio? Sema kila pahala mabati. Bana we pakupatiza ndo hapa. Au vipi? Wewe unafikiri wakiondoka tena kipindi kisha mabati wajapata tena? Lakini sawa kishafika kipindi kishaisha, sisi tushajenga kila pahala tena, fikiri wewe wataka nini tena? Si mnifahamu nyie? Mnifahamu vizuri au kidogo dogo? Eh. Allahu akbar. Nne, bayanu ibtali a'mali al-kafirin as-saliha wa adami i'tibariha bisababi kufrihi. Jambo la nne, aya zimekuja bayani kuweka wazi, kubainisha ibtali, kubatilika kwa a'mali al-kafirina, matendo ya makafiri yabatilika, mbatili. Tena saliha, yale matendo mema basi ni batili. Kwa nini? Wa adami itibari, na hayatozingatiwa matendo yao. Kwa sababu gani? Bisababi kufrihi, kwa sababu ya kufru tu. Lau wengekuwa wameamini kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, kumkubali Nabii Muhammad sallam, basi matendo yao yangekuwa yamengezingatiwa na yangewapa faida. Bayanu ibtali a'mali kafirin, kubainisha ubatilifu wa matendo ya makafiri, as-saliha, matendo yaliyokuwa mema ni batili, wa adam itibariha, na hayotozingatiwa. Kwa nini? Bisababi kufrihim, kwa sababu ya kufuru zao. Shekhe timekeeper asema tufike hapa. Sio umeona mawingu, umeona kama tayari iftari.
kuna hata kabla ya
Basi inshallah tuwekeni hapa. Naam, kuna swali? Naam.
Hii aya ya mwisho hii kwamba walladhina kafaru tudallu a'maluhum, hawa inazungumziwa ni makafiri. Sasa je, Waislamu tunaingia msikitini, tumeswali, tumefanya amali njema, tumemkubali Mungu, lakini vitendo vyetu vibaya, wafanye Waislamu wenzetu kutoa nuku au mambo ya kichawi ya kuwaroga na mfano kama huo, inakuwaje matendo yenu?
Haya, kwanza kafaru si mtu. Kafaru si mtu. Hakuna mtu aitwa kafaru. Tupo eh? Ukafiri maana yake ni vitendo. Tunaelewana sio? Bado hapo toka hamjanielewa. Kwanza tuondoe dhana ya kwamba kafiri ni ile limwili. Ukafiri si mtu, ni nini? Ni vitendo. Kama ambavyo Uislamu si mtu, ni vitendo. Yaani yawezekana wewe ukamuona huyu ni Muislamu lakini akawa si ni kafiri. Kwa sababu gani? Vitendo vyake. Na vile vile waweza muona pengine kwa uoni wako huyu kama kafiri, lakini akawa si kafiri. Kwa sababu ya nini? Vitendo. Kwa hiyo hapa Allah kazungumzia wale waliofanya vitendo vya kukufuru. Vitendo vya kukufuru viko vingi. Kukufuru, kuwa kafiri, yani si kule kutokutamka shahada tu, kwamba mtu hakutamka shahada ndio kafiri, ndio anakuwa kafiri pekee. Wapo hata waliotamka shahada lakini wakafanya vitendo fulani na wanaingia kwenye nini? Ukafiri. Kwa hiyo akifanya kitendo kama hicho naye anakuwa kafiri, inakuwa pale pale naye matendo yake karamadi. Kwa mfano, mtu katamka shahada lakini ni mshirikina. Tuko pamoja? Kwa hiyo madhali yeye ajifanya Muislamu lakini afanya shirki, tena zile shirki kubwa ambazo mukhraju anil milla, zinamtoa mtu katika nini? Katika Uislamu. Maana ni kafiri hata kama anaitwa jina la Kiislamu, hata kama aingia msikitini aswali swala tano, hata kama na Ramadhani afunga na usiku wanuia tu vizuri na waitu sauma ghadi, tupo eh? Lakini madhali afanya shirki kubwa, manake ni kafiri. Kwa hiyo funga yake, swala yake, kama atoa zaka, afanya sadaka, karamadi tuna yeye tayari eh? Ni Muislamu anavyojiita, katamka shahada, lakini ana husda, huwafanyia husuda watu. Tupo eh? Basi ni amalu karamadi vile vile, kwa sababu tumekasema alhasada taakulu alhasanat, si ndio? Kama taakulu naru alkhatab, kama moto unavyoziukula kuni, unabakia na jivu, huna kuni tena, na ilo jivu pu. Kwa hiyo wale ambao matendo yao yanakuwa kama jivu, si kafiri tu yule aitwaye Joni na Paulo au jina la kikafiri tunalolijua mimi na wewe. Yawezekana ana jina la Kiislamu lakini akawa matendo yake ni matendo ambayo hayamuweki kwenye Uislamu tena. Kwa matendo afanyayo tayari yeye shamtoa nje ya Uislamu. Basi akifanya matendo inakuwa matendo yake mema karamadi nishtadda bihi rihu fi yawmin asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Sheikh, nimekujibu kidogo. Sheikh huko umefahamu? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.